Yes, sio mtazamaji wa Uweso Digital TV, nipo katika viwanja vya Magufuli manispaa ya mji wa Kahama, ambapo kuna bonge moja la tamasha la mziki wa asili, ambapo tumewakutanisha wanamuziki wawili. Wa kwanza anaitwa ni legendary kabisa katika mziki wa asili, anaitwa Bhudagala, lakini na jamaa mwingine anaitwa Shinje. Tumeona mambo yao yalivyofanyika, lakini tumeona mshikaji kafanya vizuri sana bwana Bhudagala. Nataka tuweze kupiga naye story kibao, alijipanga vipi na ilikuwaje kuweza kumfunika Shinje. Bwana, mambo vipi?
Safi anakwema.
Mambo nini?
Safi tu mzima.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji nataka ujitambulishe rasmi.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Bhudagala Mwana Malonja, lakini jina langu halisi naitwa Fikiri Thomas Masumbuko.
Ndio, ndio.
Ndio.
Bwana, wewe ni muda mwingi sana upo katika mziki wa asili.
Ndio.
Ndio, tumeona leo katika tamasha hili hapa umeweza kufunika vibaya sana. Ulijipanga vipi hasa?
Hapana, mimi nimejipanga kawaida, lakini mashabiki zangu ndio wanaojua kama mimi nafanya nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kile ninachokitengeneza ambacho ni kizuri kwao, lazima wanisogee na wanisupport zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sikuwa na maandalizi ya kusema kwamba nimejipanga, lakini mashabiki zangu ndio walikuwa wamejipanga zaidi.
Ndio, ndio.
Ndio.
Labda unamzungumziaje Shinje kwa upande wako wewe, kama ni wewe ni mkongwe sana katika mziki wa asili?
Shinje mimi ni mdogo wangu. Yaani huyu ni mdogo, yaani sana kubeba fuso wakati ni binadamu hawezi kujitika fuso kichwani. Kwa hiyo mimi kwake ni fuso.
Ndio.
Ndio.
Bwana, kikubwa kipi hasa leo ambacho kimefanyika hapa?
Yaani cha leo ingawa tumenyeshewa mvua, lakini nawashukuru sana mashabiki zangu, ingawa tumenyeshewa nao mvua, lakini nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na huo moyo. Kwa kweli ni kitu cha ajabu ambacho mtu amewahi kunyeshewa mvua akakubali kupambana kwa hali na mali ili tumfunike tu jamaa. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana mashabiki zangu kwa hili jambo la leo.
Leo tulikuwa katika uwanja wa Magufuli manispaa ya mji wa Kahama. Kesho tuko kipande gani?
Kesho tutakuwa pale Mwakitolyo namba 2.
Bwana, kesho itakuwaje kipande cha Mwakitolyo namba 2 pia?
Kesho najua tunakanyaga tu vile vile.
Lakini ila hiyo wanasema labda Shinje unamuonea sana, labda tukukutanisha na nani kanda hii unaweza kumfunika zaidi.
Hapana, huyu simuonei. Mchokozi lazima apigwe. Siku zote mchokozi lazima apate. Kwa hiyo mtu, unajua siku zote mtu anaonekana analeta ubishi kwako. Kinachofuata pambana naye. Usimuogope zaidi. Ukimuogopa ataonekana ni muoga. Kwa hiyo huyu sio wa kulea. Huyu ni kukanyaga kweli kweli.
Sasa tofauti na Shinje, tunaona kuna wanamuziki wengine, kuna Mwanakangwa, kuna nani wale, labda nani mwingine wewe unaweza ukikutana naye unafunika.
Mashabiki wale wasanii wengine siwezi kuzungumzia kwamba naweza nikawafunika. Kila msanii ana watu wake. Na wale watu mimi sijawahi kuona kusikia skendo zao wakiwa wananifuatilia. Kwa hiyo ni kila mmoja ana watu wake. Siwezi kujiamini nikasema kwamba wenda Mwanakangwa nitamfunika au Kisima nitamfunika, hapana. Wale ni wadogo zangu. Mimi siwezi kwenye game ni kama kiongozi ambaye nipo kwa ajili ya kuwa direct, kuwaonyesha njia. Sipo kwa ajili ya mpambano. Ndio.
Labda kikubwa naona changamoto kubwa ni ipi ambao wao wanakutana nao wanashindwa kufika katika malengo yao?
Changamoto iliyopo ni kwamba game la sasa tunachokifanya yanaweza kuwepo ni makosa kidogo sana ambayo watu wanakuwa wanashindwa kuielewa. Kitu ambacho kilichopo ni kwanza wanatakiwa wakae karibu na mashabiki zao. Usijikuze. Unapojikuza unapoteza vitu vingi. Kaa karibu na mashabiki zako, utapata vitu vingi. Lakini utakapoonekana ni star, usionekane star wakati bado hujafikia ile nafasi. Mashabiki zetu ndo waajiri wetu. Kwa hiyo wanachokikosea kikubwa ndugu zetu ni kwamba ni pale wanapoanza kubeba, wanakuwa na jina kubwa kuliko kazi wanaoifanya. Kwa kinachotakiwa kwanza watengeneze jina kwanza, mashabiki zao wasogeze, alafu ndipo wafanye yale mambo mengine.
Wewe ni namna gani unafanya njia gani kuweza kuwasogeza mashabiki wako na kuweza kuonyesha upendo mkubwa kwako?
Nadhani kile ninachokifanya mimi wanakiangalia, wanakiona. Kwa hiyo kujifunza sio lazima upelekwe darasani. Unaweza kujifunza hata kwa kuangalia. Kwa sababu wale watu usizani kama kuna kipofu, wote wanaangalia. Kwa hiyo wanaweza kujifunza kupitia kile tunachokifanya, wanaona. Ndio.
Neno lako la mwisho kupitia watazamaji wa Uweso Digital TV, love kwa washabiki wako pia.
Lakini pia ninashukuru sana Radio Uweso, wametupiga kampani kubwa sana. Kwa sababu ilikuwa kwamba tunacheza hapa tarehe 4, tukawa tumepata msiba mkubwa sana wa kitaifa, tukawa tumeshindwa kupiga show. Lakini hayo yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nachoomba tu kwamba mashabiki zangu, naomba niendelee tu kuwashukuru sana kwa hili tamasha la leo. Kwa kweli Mungu aendelee kuwatia nguvu na moyo wa uvumilivu, kwa sababu hapa tulipo watu wameloana, watu wameacha shughuli zao. Lakini Mungu awabariki sana. Kwanza mimi sikutegemea kama watu wangeweza kukaa hapa kunyeshewa mvua. Sikuwa na hilo tegemeo. Kwa kweli ni kitu cha pekee sana. Lakini imani ilionayo taendelea kuendelea kuwatengenezea vitu vikali zaidi. Ingawa ni mwaka wangu wa 14 niko kwenye game, lakini leo lazima tutatengeneza vitu vizuri zaidi ili kuendelea kuwaletea raha zaidi mashabiki zangu.
Heshima sana bwana.
Asante.
Pamoja sana. Nilikuwa na Bhudagala, ni mwanamuziki mkubwa sana katika tasnia ya muziki wa asili. Tulio tuko katika viwanja vya Magufuli, alikuwa akifanya mashindano na mwanamuziki mwingine anayeitwa Shinje, lakini Bhudagala kaibuka mikono juu, nyomi la watu kakusanya kijiji, manispaa ya mji wa Kahama yote imefungwa kipande cha uwanja wa Magufuli. Big time sana, anaitwa Bhudagala, niko na mashabiki wake, au sio bana? One love sana, pamoja sana.